Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote shukurani zote na himdi zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametujalia sote kwa ujumla wetu na kutuazima pumzi tukaweza kuidiriki siku hii ya leo. Na tayari hivi sasa tuko mahala hapa tukijiandaa na jambo kubwa, jambo zito la kumwelekea yeye juu ya matatizo na shida tulizonazo kupitia duaul inshirahi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kututatulia shida tulizonazo. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla wetu tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku zote nimekuwa nikinena ya kwamba mwanadamu katika mgongo huu wa ardhi hana silaha kubwa yenye kumuokoa kutoka katika dimbwi la matatizo zaidi ya dua. Tena ni silaha ambayo inaokoa haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anapoomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukutelekeza, hawezi kukuacha hivi hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea haya mja wake, ayarfaa ilaihi yadaihi, pale anaponyanyua mikono kumuomba, thumma la yadau fihima khaira, kisha mja yule aishushe mikono pasina Allah subhanahu wa ta'ala kuweka chochote kwenye hiyo mikono. Kwa hiyo dua ni silaha pekee inayoweza kukuokoa wewe kutokana na matatizo ulionayo, iwe ni matatizo ya kiafya au ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Na kituo hiki kimekuwa na program ya kuandaa dua kubwa, na dua kubwa zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba wake, imma an yasrifa anhu min su'i mithlaha, unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuondolea ubaya unaolingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Mtume alipowaambia hivyo masahaba wake, masahaba wakamwambia Mtume, idhan nukthira ya Rasulallah, ikiwa Mwenyezi Mungu anaondosha mabalaa kulingana na ukubwa wa dua aliyoiomba mja, basi tufanye wingi wa kumwomba Allah, Tufanye zile dua kubwa kubwa. Masahaba waliposema hivyo, Mtume akawaambia fallahu akthar, nyinyi mkizidisha Mwenyezi Mungu naye anazidisha. Kwa hiyo dua kubwa huondosha matatizo makubwa. Na nimekutangazieni takriban wiki mbili ya kwamba dua tutakayoisoma leo ina peji 50. Ina maana ni dua kubwa, ina maana tunafanya wingi wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Na mimi ninaamini ukishiriki bidhati alqalbi wa ikhlasi niyya, kwa dhati ya moyo wako na kwa utakaso wa nia yako, wallahi hutonyanyuka hapa katika majlisi hii ya dua bila Mwenyezi Mungu kuitika dua yako. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Ndugu zangu, dua hii inaambatana na nafaka za aina saba zinazootea juu. Wiki iliyopita watu walikuja na nafaka zao, tukaiakhirisha dua ili tuifanye Jumapili ya leo, na nilitoa maelekezo hizo nafaka kazitunzeni, Jumapili ijayo mje nazo. Na hata wale ambao hawakuja Jumapili iliyopita, mimi nadhani wamesikia matangazo yetu redioni kwamba hii duaul inshirahi itaambatana na aina saba ya nafaka zinazootea juu. Na kwa nini nafaka? Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi, hebu atazame mwanadamu kukitazama chakula chake. Hivi unadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala utazamaji huu alikuwa anakusudia ni ule utazamaji wa macho? Hakuwa anakusudia kukitazama chakula kwa macho. Ametumia neno nadhara likiwa na maana ya kufanya utafiti. Ufanye utafiti juu ya chakula unachokila wewe, kina faida gani katika mwili wako. Lakini sio kula peke yake, kwa sababu aya hii ni mutlaka, imeachiwa huru. Kwa hiyo unaweza ukafanya utafiti hata kutumia hicho chakula upande wa dua. Na ndio maana wanawazuoni waliobobea katika masala ya tiba wanasema kuna siri nzito na nyingi na kubwa kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye aina saba ya nafaka zinazootea juu. Na wamesema hivyo baada ya kufanya utafiti na majaribio, kwa sababu elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye kufanya utafiti na majaribio. Na haya si maneno yangu mimi, ni maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwanawachuoni mkubwa huyu, anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Walipoiweka idadi ya saba, sio ushirikina. Pana siri nyingi pia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwenye idadi hii ya saba. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia idadi hii kwenye uumbaji wake. Ameitumia idadi hii katika kuwaamrisha watu kufanya ibada, idadi ya saba. Hebu tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba mbingu alizifanya zikawa ngapi? Saba. Kama hujui kwamba mbingu ni ngapi, basi jua kwamba mbingu ziko saba. Lakini pia alipoziumba ardhi alizifanya zikawa ngapi? Saba. Si mimi na wewe tuloumba mbingu na ardhi, aloumba Allah ndio akataka ziwe saba. Lakini akaumba ardhi akataka ziwe saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazipasua bahari, akajalia bahari zikawa ngapi? Zikawa saba. Hii inamaanisha nini? Kuna siri nzito ambayo imejificha kwenye saba kama tutakavyoelezana. Lakini hata haya mabara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyagawanya yakawa ngapi, aina ngapi? Aina saba. Tazama Hata hizi siku za wiki ukianza kuhesabu yaumul ahadi, yaumul ithnaini, yaumul thulatha, yaumul arbia wa yaumul khamis wa yaumul jumaa wa yaumul sabti, ukihesabu kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi unapata ngapi? Unapata saba. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka sisi tumsujudie, na unaposujudu unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko unapokuwa umefunga sala, kuliko unapokuwa umerukuu, kuliko unapokuwa i'tidal, kuliko unapokuwa umekaa aljalsatu baina sajidataini, ule mkao uliokati ya sijida mbili. Unapokuwa umesujudu unakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ikawa ni sunna baada ya kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la mara tatu, ulete nia kwenye sijida yako ya mwisho. Hapo uko karibu na Allah, hapo unanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mahala hapa Mwenyezi Mungu akajalia unaposujudu unatakiwa usujudu kwa viungo vingapi? Kwa viungo saba. Kwanza paji lako la uso uliweke ardhini, kiungo cha kwanza hiko. Lakini hii mikono yako miwili pia uiweke ardhini, kiungo cha viungo vitatu hivyo. Maana mikono miwili na uso viungo vitatu. Lakini magoti yako lazima yaguse ardhi mawili, viungo vitano hivyo. Lakini matumbo ya vidole vya miguu yako na yenyewe pia yanatakiwa yaguse ardhi. Kwa hiyo unapata viungo vingapi? Viungo saba. Haya, tuwatazame mahujaji wanapokwenda hija kuhiji. Kuna ibada ya kutufu Al-Kaaba, kuizunguka ile Al-Kaaba. Al-Kaaba inazungukwa mara ngapi? Mara saba. Lakini pia huko huko hija kuna ibada inayoitwa sa'yu baina Safa wal Marwa. Anatakiwa mwenye kuhiji aende Safa arudi Marwa, afanye hivyo mara ngapi? Mara saba. Lakini pia hii Suratul Fatiha ambayo ndiyo ummul kitabi, ndiyo mama wa kitabu, ni sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuisome pale tunaposwali, na ukiacha kuisoma Suratul Fatiha swala yako haiswihi. Hii Suratul Fatiha ina aya ngapi? Ina aya saba. Lakini itazame Surati Yasin, ambayo hii Surati Yasin Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala likulli shay'in qalba, sikilizeni, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Na yenyewe ina mubini ngapi? Ina mubini saba. Na hizi mubini saba ni vituo muhimu mno, ambapo wewe unaweza ukakusudia kila mubini shida yako ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutatulia matatizo ulionayo. Kwa hiyo hatukuanza sisi kuitumia saba, bali ameanza nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba kuna siri kwenye saba. Lakini pia ni idadi anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni idadi ya witri. Namba saba haigawanyiki kwa mbili, si mnajua? Kwa hiyo ni idadi ya witri, na Mtume anasema autiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Allah, fa inna Allaha yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu anapenda nini? Anapenda witri. Kwa hiyo Allah anaipenda idadi ya ngapi? Idadi ya saba. Kwa hiyo leo tunamkusudia Allah kwa kuzisomea hizi nafaka aina saba, duaul inshirahi, kila mmoja anuize lile analolitaka, na hasa anuie kuangamiza uadui ulioko katika mwili wake, anuie kuangamiza uadui ulioko kwenye nyumba yake, anuie kuangamiza uadui ulioko kwenye biashara yake. Lakini baada ya manuizi tunakwenda kuziteketeza nafaka hizo kwenye moto. Mimi naamini ukishiriki vizuri na ikawa hakuna bla bla, moyo wako ukauhudhurisha hapa, ukajiepusha na ubize wa aina yoyote, simu yako umeweka vibration, ukawa si mtu wa kuchati mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hunyanyuki hapa, Allah atakupa unalolitaka. Tusemeni inshallah, tusemeni tena insha Allah. Lakini dua hii Itaambatana na kombe la bure. Tumekutangazieni mje na chupa ya lita 1.5 iwe tupu. Hatukuagiza ije na maji. Make mtu anaweza akatoa sababu, sina 1000 ya kununua maji. Tumeagiza chupa tupu lita 1.5, mfano wa chupa ya Jambo au chupa ya Kilimanjaro, ili uwekewe kombe. Na hili kombe linatokana na maneno ya nani? Ya Allah. Kombe ni Qur'ani, ambayo Qur'ani hii imeandikwa kwa wino wa zaafaran, wino original. Lakini wino huu ulichanganywa na miski, ukachanganywa na majiwardi. Wino huu ukatumika kuandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno ya Allah jamanini, yanatibu maradhi, yanafungua vifungo katika mali, biashara, ndoa, kazi. Maneno ya Allah yanaondosha nuksi. Maneno ya Allah yanatia nuru. Maneno ya Allah yanarejesha mvuto. Allah anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani kwenye mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema, watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, na mfano huo tunaupiga kwa watu ili waweze kufikiria. Kwenye hili la kuteremshwa Qur'ani kwenye mlima, ya kwamba ungenyenyekea na kupasuka pasuka vipande, mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta kwetu sisi ili tuweze kufikiria. Sasa wanawazuoni wakafikiria, ikiwa Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea na kupasuka vipande, vipi ukiitumia Qur'ani kwenye maradhi? Vipi ukiitumia Qur'ani katika kuondosha nuksi? Vipi ukiitumia Qur'ani katika kufungua mafundo ya kichawi? Vipi ukiitumia Qur'ani katika kutia nuru na kurejesha mvuto? Wakafikiria na wakafanya majaribio, wakaona ni kweli Qur'ani inaweza kuponya, Qur'ani inaweza kubatilisha uchawi, Qur'ani inaweza kufukuza mashaitani, Qur'ani inaweza kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Mpaka mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo awezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha huyo hawezi kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inaponya maradhi yetu. Qur'ani inaondosha matatizo tulionayo. Qur'ani ni ufumbuzi wa kila jambo, ni utatuzi, ni suluhisho la kila tatizo ulilonalo. Ndiyo maana leo tumeandaa hii kombe na tutaigawa bure, muende mkaitumie, na mkiitumia vizuri mnakwenda kuyaweka sawa mambo yenu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kombe hii inatokana na aya moja iliyoko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, makafiri kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima huo moto. Sasa aya hii haiishii kutueleza tu kwamba makafiri moto wao ulizimwa, haiishii hivyo. Unaweza aya hii ukaitumia kuzima moto wa maadui zako. Hivi ndivyo inavyofanya kazi Qur'an. Tibyanan likulli shay'in, ni ufafanuzi wa kila kitu. Mtakumbuka pamoja na mimi katika vita vya Badri, Waislamu walikuwa 313, makafiri walikuwa 1000. Lakini hawa Waislamu wachache waliwashinda hawa watu 1000 hawa. Kwa nini waliwashinda? Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, Kila walipowasha moto wao kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima moto. Haya, turejee katika vita vya Ahzabi, vita vya Khandaki, vita ambavyo makabila ya mji ule wa Maka yanayoizunguka Madina, makabila ya Waarabu walijikusanya kutaka kuivamia Madina. Yaani waliungana Waarabu wote, miji yote inayozunguka Madina, waivamie Madina kisha wampige Mtume na masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi alichimba handaki. Kwa nini Mtume alishinda vita hivi? Kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila makafiri walipowasha moto kwa ajili ya vita, Allah subhanahu wa ta'ala aliuzima moto ule. Anayezima moto wa maadui ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukimtegemea kama ambavyo Mtume na masahaba walivyokuwa wakimtegemea Allah tabaraka wa taala. Na sisi kwa sababu tunamtegemea Allah, mimi ninaamini tunakwenda kuushinda ule moto wa uadui wa maadui zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia kuna vita vinavyoitwa Hunaini, ambapo Waislamu kwa mara ya kwanza walianza kupigwa. Allah akampa ilhamu Mtume achukue mchanga kisha usomee awamwagie wale makafiri. Na kweli Mtume akachukua mchanga kisha akasema shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha upande wa wale makafiri. Ikawa ni sababu wa wale makafiri kupigwa na Waislamu wakashinda. Unadhani ni kwa nini Waislamu walishinda? Kullama auqadu naran lilharbi atfaaha Allah. Makafiri kila walipowasha moto wa vita, Allah alifanya nini? Allah aliuzima ule moto. Hii ndiyo aya ambayo imeandikwa, nisikilizeni kwa makini. Imeandikwa kwa wino wa zaafarani, ikachanganywa kwenye maji, na leo mtapewa. Lengo letu ni nini sasa? Tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii. Kama alivyouzima Allah moto wa waadui, moto wa uadui juu ya Mtume na masahaba, ndivyo anavyokwenda kuuzima moto wa uadui kwetu sisi. Tusemeni inshallah. Kwa sababu wachawi wamewasha moto kwenye afya zetu. Wachawi wamewasha moto wa uadui katika milango yetu ya mali. Wachawi wamewasha moto wa uadui katika biashara zetu. Wachawi wamewasha moto wa uadui katika ndoa zetu na kwenye kazi zetu na mambo yanayotuzunguka muhimu katika maisha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuzima moto wao kupitia kombe utakalolipata leo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ukiipata kombe hii, tafadhali ukifika nyumbani, iwe ni wakati wa kulala au asubuhi unapoamka unataka kwenda kwenye kazi, andaa maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima kwenye ndoo, kisha changanya na hili kombe utakalopewa leo. Hakikisha umeuwasha mkaa wa moto, kisha ukishawasha ule mkaa wa moto uweke ardhini, kisha wewe simama katikati ya ule mkaa wa moto. Sio kwamba usimame ukanyage ule moto, yani ule moto uwe katikati ya mapaja. Kisha nuia, e Mwenyezi Mungu, natawasal kwako, natawakal kwako kupitia kombe hili ambalo linatokana na aya kutoka kwenye kitabu chako cha Qur'an. Maadui zangu wamewasha moto kwenye afya yangu. Maadui zangu wamewasha moto katika mlango wangu wa mali. Maadui zangu wamewasha moto katika mlango wangu wa biashara. Maadui zangu wamewasha moto katika mlango wangu wa ndoa. Yaani unataja yale mambo ambayo unaona yamekuendea kombo na unataka Allah akusaidie juu ya hayo mambo, unataja: E Mwenyezi Mungu, kama ulivyouzima moto wa maadui wa mtume na maswahaba, na mimi ninataka uzime moto wa wachawi kwenye afya yangu, kwenye mali zangu, kwenye biashara zangu, kwenye ndoa zangu. Unanuia. Kisha ukishamaliza kunuia, unachokifanya unateka yale maji yaliyochanganywa na kombe, kisha unajimiminia kuanzia kichwani. Lazima uanzie kichwani, usianzie eneo jingine lolote, kisha ndio unashuka sasa katika maeneo mengine ya mwili. Tunaanzia kichwani kwa sababu hata shaitani wa kijini anapokuvaa wewe, ile sehemu ya kwanza anayoelekea, anaelekea kwenye ubongo, na ubongo uko kichwani. Kwa hiyo anzia kichwani. Kisha yale maji yatakapokuwa yamegusa kichwa, yatagusa na maeneo mengine ya mwili. Kisha hakikisha yanakwenda kudondoka kwenye ule moto uliouweka katikati ya mapaja yako. Hii inamaanisha nini? Yale maji yanaondoka na matatizo yaliyoko katika mwili wako. Kisha yale maji ambayo yanaondoka na matatizo yanakwenda kugusa kwenye moto, yanazimwa yale matatizo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lau ungekwenda kwa shekhe akufanyie khawasi hii, sijui ungempa shilingi ngapi? Leo kuna baadhi ya watu wananufaika kwa sababu ya fani walizonazo, na sio kwamba inamchukua muda kukufanyia kazi yako, ni muda mfupi, kwa sababu ni ilmu, ni maarifa, anakuchaji pesa nyingi. Sasa kwa kazi hii tu, lau tungechaji pesa ilikuwa ni nyingi, wala msingeweza nyinyi kutoa. Lakini leo ni kazi ambayo mnafanyiwa bure, lakini pia dua mnafanyiwa bure, ambapo ungeenda kwa mganga leo ungetoa pesa nyingi sana. Ndio maana siku zote huwa ninasema kituo hiki kishikeni kwa mikono miwili, kwa sababu mambo tunayoyafanya hapa ni mambo mazito, ni mambo makubwa, tena tunayafanya kwa maarifa, wala si urongo wala si utapeli. Na ndio maana leo tunapozungumza au tunapotoa semina, dunia nzima inatusikia, tunakuwa live kabisa kupitia chaneli zetu, kwa sababu hatuna ubabaishaji kwenye hili. Ni masala ya ukweli, ni wewe mwenyewe kushiriki vizuri tu na kufuata maelekezo, ndio utafanikiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo dua itasomwa, lakini pia nafaka zitaangamizwa na kombe mtapatiwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa kuwa kombe linatolewa kidogo sana, tukawa tumeandaa kwa wale watu ambao wana nafasi. Na nimekuwa nikikuelezeni siku zote, ukija kituoni usije tuputupu, njoo na chochote, kwa sababu wewe unaweza ukasema mimi hili kombe lina umuhimu sana kwa upande wangu, mimi napenda hata nijaze ndoo nzima. Unaweza ukasema hivyo kulingana na umuhimu wake. Lini tena utaandaliwa dua kama hii na kombe kama hili? Huenda isitokee tena siku kama ya leo. Kwa hiyo beba chochote, njoo kwenye dua na chochote. Shekhe ana kawaida ya kutoa ofa, isinipite hiyo ofa, kwa sababu ni kombe muhimu sana. Unatakiwa hata mwezi mzima ulioge ili kombe, kulingana na uzito wa matatizo ulionayo, kwa sababu unaambiwa matatizo yanapokuwa ni mazito, ni makubwa, lazima utumie dawa kwa kurudia rudia. Usitumie dawa mara moja tu, kwa sababu dawa sio kama chumvi. Umeitia kwenye mboga, saa hiyo hiyo inafanya nini? Inakolea. Sivyo dawa. Dawa inakwenda kupambana na matatizo, yanaweza yakawa ni sugu yale matatizo. Kwa hiyo lazima utumie ile dawa kwa kurudia rudia. Ndio maana ukiwa na ugonjwa wa TB unatumia dawa miezi mingapi? Kwa nini usitumie dawa wiki moja? Kwa sababu TB ni tatizo kubwa. Tumeeleweka eh? Ndio yule sahaba alokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hakika ndugu yangu ana maradhi ya kuhara, tumbo linamuuma na anaharisha. Mtume akamwambia, nenda ukampe asali. Huyu bwana karudi nyumbani akampa asali ndugu yake. Alipompa asali ndiyo tumbo likaongezeka kuuma na kuhara kukaongezeka, kana kwamba kapewa sumu. Ingelikuwa ni watu ambao hawana imani, ingesema Mtume kanipa sumu, Mbona nimempa ndio tatizo limezidi. Lakini huyu bwana alirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, asqaituhu asalan, ndugu yangu nimemnywesha asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, ile asali ndio imemuongezea, tumbo linauma mno na kuhara kumeongezeka. Mtume akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe tena asali kwa mara nyingine. Huyu bwana karudi nyumbani haraka, kamwambia ndugu yake, ongeza tena kunywa asali. Alipokunywa asali maumivu yakaongezeka ya tumbo na kuhara kukaongezeka. Huyu bwana akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ngapi? Kwa mara ya tatu. Akamwambia, ya Rasulullah, asqaituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaqan, nimemnywesha ndugu yangu asali imemuongezea kuhara na tumbo linauma sana. Mtume akasema, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Mwenyezi Mungu, lakini tumbo la ndugu yako limesema uongo. Kwa nini Mtume alisema amesema kweli Mungu na tumbo la ndugu yake limesema urongo? Allah amesema kweli kwamba asali shifau linnasi, ni ponyo, ni dawa kwa watu, lakini tumbo la nduguye limesema urongo. Limesema uongo vipi? Matatizo yake ni sugu. Linataka kuonyesha kwamba asali ni sio dawa, hilo tumbo linasema urongo. Akamwambia kwa mara ya tatu, askihi asalan, nenda ukamnyweshe tena asali. Huyu bwana akarudi akamnywesha asali kwa mara ya tatu, akapona kama vile hakuwa na maradhi, akapona kabisa. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu? Tunachojifunza, matatizo hupata yakawa sugu, na tatizo linapokuwa sugu unatakiwa utumie dawa kwa kufanya nini? Kwa kurudia rudia. Sasa leo utapatiwa chupa moja ya kombe hili muhimu kabisa, kombe ambalo hujawahi kulisikia katika masikio yako, halijawahi kutolewa ndani ya jiji hili la Mwanza. Unapewa pengine chupa moja, unaweza ukaoga mara moja au mara mbili, na pengine sasa ndio matatizo yamekushaanza kuondoka, mambo unaanza kuona yanakuwa ni mazuri, na wewe unalitamani hilo kombe. Mimi ukinijia nitakwambia bana, lete 300,000 hapa nikuandalie hilo kombe, lina taklifa kubwa sana. Sasa usipoteze fursa hii. Leo tuna ofa maalum ya kutoa kombe, lakini kombe hili litaambatana na sadaka. We mwenyewe utanuia sadaka, tutakupa kombe hili. Kombe unaweza ukaamua sasa unaroweka kwenye ndoo ya lita 20, unaroweka kwenye diaba, we mwenyewe utakuwa unachukua unachanganya na maji yako, unakoga, umeweka mkaa wako wa moto, unazima yale maji yanayotoka katika mwili wako, unazima ule mkaa kwa manuizi kama nilivyoelekeza. Kombe hili nimeliandaa mimi na imenichukua taklifa kubwa sana kuandaa. Sasa wewe utalipata hapa kwa sadaka ya shilingi 10,000. Tusemeni inshallah. Mbona mnasema kinyonge sana? Tusemeni inshallah. Lakini nitakupa kombe na mafuta ya subiani. Itakuwa ni vizuri kabisa ukishaandaa maji yako, umechukua na kombe yako umemimina humo, chukua na kifiniko kimoja cha mafuta ya subiani, mimina kwenye hilo kombe. Yaani kombe liambatane na dua na dawa, dawa ambayo pia imefanyiwa visomo vya rukia. Wewe utakayeoga kombe lililochanganywa na dawa, huu ni ufanisi mkubwa. Mtume anasema tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa akauwekea dawa. Kwa hiyo ni vizuri kulitumia kombe pia na dawa. Kwa hiyo ukilipa shilingi 10,000 mimi nakupatia kombe, lakini nakupatia pia mafuta ya subiani. Ni mafuta mazuri sana haya. Tia kifuniko chako kwenye hayo maji ya kombe hilo, umewasha mkaa wako, simama mkaa uwe katikati ya mapaja, chukua maji yale jimiminie, yapite katika mwili wako, kisha yanakwenda sasa kuzima matatizo, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipozima uadui wa makafiri dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na kwa kweli kombe ziko chache sana. Kuiandika karatasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho uijaze, huwezi kuandika kombe nyingi, ziko chache sana. Na hata haya mafuta pia ya subiani Yako machache sana. Kwa hiyo inshallah, kwa wale ambao wamejaliwa kheri na Allah, unamiliki shilingi 10,000, simama nikupatie kombe hili. Unaweza ukaweka hata kwenye diaba, ukatumia hata miezi miwili, miezi mitatu. Pengine unayo matatizo sugu na umeshahangaika sana. Sasa shilingi 10, shilingi 10,000 yawezekana ikawa ndio sababu ya kuokoa mapesa mengi ambayo ungetoa kwa waganga. Kwa hiyo inshallah tufanye zoezi hilo kwa dakika 10, kisha tutaendelea inshallah na mambo mengine. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.